Nadhani Yanga wameshajiwekea kakichaka kao kakuishia hatua ya makundi bila kuwa na malengo makubwa. Ni kwa sababu pia ya kufikiria makocha ambao wana level ndogo ya kwenda kutafutia CV ndani ya Yanga. Mimi naweza kusema Yanga wanamleta kocha Romain Folz kama mtu ambaye amekuja kuomba msaada wa kutengeneza CV kwa kocha huyu, endapo kama Yanga ndiye ambaye watamruhusu, watampitisha na kumtangaza kama ni kocha wa klabu ya Yanga. Mimi sasa hivi nasema Yanga hadhi yao ni ya makundi na sio kwenda kuchukua ubingwa, na ndoto zao ni kuishia makundi. Sasa wanaenda kumchukua kocha wa kawaida kabisa ambaye aisha kuifundisha Marumo Gallants kutoka mwezi wa 7 2022 mpaka Septemba 2022, ndani ya miezi miwili wakamtimua. Ni kwa nini? Na huyo ndo anaenda kuifundisha klabu ya Yanga. Lakini nyingine. Sasa twende kwenye rekodi za kocha huyu. Kafanya kitu gani hasa katika rekodi akivifundisha vilabu hivi? Tuanze kwenye huko huko Ufaransa ambako alianzia. Wanasema kwenye maisha omba sana bahati na sio kujua sana. Kuna makocha wanajua sana hata hapa nchini, pengine wangefaa hata kuliko huyu kocha, lakini Yanga wameenda kuichukua rangi nyeupe kwa maana ngozi ya mzungu ili ifundishe kuliko kuwachukua makocha wa Kitanzania ambao pengine wangeweza kufanya vitu vikubwa. Kila laheri Yanga. Ngoja tusubiri tetesi ambazo zinakuja kuhusiana na Romain Folz, kocha wa Yanga ambaye tetesi zake zinazungumzwa, kijana mwenye umri wa miaka 35. Mimi nasema Yanga amechagua fungu la kufeli kwa kocha huyu. Mimi nazungumza hilo, tutakuja kukutana baadaye. Mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Like Media. Subscribe channel hii kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na michapo mbalimbali. Karibu sana ndani ya Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel, nikukaribishe sana, nikualike sana popote pale ulipo. Hapa ni sehemu pekee ambapo utaweza kupata nafasi ya kufahamu mambo kadha wa kadha ambayo ulikuwa yafahamu. Na kikubwa zaidi, nianze kama ilivyo ada na maneno ya Kiswahili. Mimi sio Mswahili, lakini wanakwambia una rafiki? Mtu atakauliza hii swali gani? Swali unaulizaje mimi na rafiki? Mimi nataka nikuulize, una rafiki? Basi nikupe hii. Marafiki wengi ndio ambao wanasababisha watu fulani waingie kwenye mafanikio au waingie kwenye hasara. Marafiki ndio ambao wanasababisha either uwe mtu mwema au mtu mbaya. Sasa unashauriwa kuwa na rafiki ambaye ni wewe. Kwa maana nini? Rafiki anatakiwa afanane na wewe. Wewe ni nani? Na rafiki huyo awe na kariba kama yako. Si kwa utakuwa umeelewa vizuri sana. Ili uwe salama lazima rafiki kwanza awe kama wewe. Utofauti ni mdogo sana, lakini ukimwona rafiki umuone wewe na utaenda naye sawa sawa. Mimi naitwa Lugano Israel. Kama utakuwa umenipata vizuri sana, nakumbuka hii ni Like Media. Hata maneno yenyewe lazima uwe una like pia, au sio? Karibu sana. Na sasa tuanze kukupa story ambayo ulikuwa uifahamu, pengine ulikuwa unaifahamu, umeisikia hapa na pale na vitu kama hivyo, lakini kama Lugano hajakwambia basi bado hujaambiwa kitu cha maana sana. Lazima nikwambie kitu cha maana sana. Bwana, kuna taarifa ya tetesi kuhusiana na kocha wa Yanga. Kumbuka Miloud Hamdi alikuwa ameondolewa unaweza kusema hivyo, ndani ya klabu ya Yanga. Hakupewa mkataba wa kuendelea mara baada ya kuwapa Yanga ubingwa wa vikombe 4 na ngao ya jamii moja. Watu wanasema Yanga na makombe 5, Yanga na makombe 4 na ngao ya jamii moja. Ngao ya jamii haijawahi kuwa kombe. Lakini yote katika mafanikio hayo ambayo yamepatikana, Yanga hawajaamua kumbakiza kocha huyo Miloud Hamdi. Mwisho wa siku wamemwambia kwa heri ya kuonana, nenda katafute malisho mengine. Unaweza ukajiuliza kwamba hivi Yanga ni nini ambacho kimesababisha mpaka kocha huyo akaachana naye? Watu wanasema timu hizi za Kariakoo huenda makocha hawana mchango sana, wamekaa kama kivuli tu kwamba kuna kocha, lakini wanajua wanavyoshinda. Inawezekana kuna vitu vingi vya kujifunza kuhusiana na hicho au kutafiti kwa nini kocha huyu kaondolewa licha kwamba amewapa mafanikio makubwa. Je, mchango alioutoa sio kwa uwezo wake, au ni kwa sababu wachezaji wazuri kuliko kocha, au ni nini ambacho kiko ndani yake? Lakini hiyo tuache kwanza. Kikubwa ni tetesi za usajili na utetesi za kuajiri kocha mpya ndani ya klabu ya Yanga. Ni lazima Yanga na kocha mpya, tena kocha wa viwango kabisa vya kimataifa, si ndio? Lazima awe na Yanga awe na kocha bora na kocha ambaye anaendana na Yanga kwenye ubora wa kimataifa. Sasa kuna taarifa kuhusiana na kocha Romain ambaye ni kocha kutoka pale, ni kocha wa Kifaransa huyu.
Ambaye alishawahi kufundisha baadhi ya vilabu. Ni kijana mdogo kabisa, ni kijana mteke kwenye karia ya ukocha ambaye ana umri wa miaka 36. Yes, 30 na amezaliwa mwaka 1990. Sasa hivi atakuwa na miaka mingapi? Miaka 35. Ni kocha mwenye umri wa miaka 35, lakini ana UEFA Pro license, kwa maana ya hiyo ni leseni ya juu kabisa ambayo inamfaa kabisa kuwa kocha mkuu wa vilabo vya hapa Tanzania. Anaitwa Romain Folz. Romain Folz huyu ni raia wa Ufaransa ambaye ndiye inazungumzwa huenda anaweza kuifundisha timu ya Yanga. Na kakutana wapi na engineer? Hayo inawezekana sio majibu ambayo anaweza kayapata. Ni kwa nini Yanga wamemfikiria huyo kocha kama taarifa zitakuwa za kweli? Hayo ni maswali ambayo tunatakiwa kujiuliza. Huyu kocha ana quality kiasi gani? Na matarajio ya Yanga, na wengi wanatamani kuiona Yanga ikifika mbali. Yanga wamekiona kitu gani kwa mchezaji, kwa huyo kocha? Lakini wakati wazungumza na Ali Kamwe, akamuuliza maswali kadhaa Ali Kamwe kuhusiana na kocha huyo, akasema kwamba watu wamezoea kuwaona makocha watu wazima miaka 50, miaka 40, 70 huko ndo anakuja kuwa kocha. Sasa hivi tunaenda kuajiri kocha mdogo kabisa. Ikanishtuka kidogo, nikauliza kocha ana miaka mingapi? Nikahisi pengine ni kocha ambaye anamzungumzia ni kocha ambaye alikuwa anaifundisha ASEC Mimosas. Tukasema inawezekana Julien Chevalier pengine anaweza kuwa ni miongoni mwa hao wanaozungumza, lakini kwa jinsi ambavyo alizungumza Ali Kamwe kuhusiana na huyo kocha, ndipo ambapo nikapata jibu la Romain Folz kwamba ndiye kocha ambaye hata msemaji wa Yanga, kwa maana mkuu wa kitengo cha habari ya Yanga Ali Kamwe alikuwa anamaanisha Romain Folz, huyo ndo kocha. Maanake alizungumza wasifu wake kwamba ni mdogo mdogo, maanake miaka 35 kuwa kocha sio kitu ambacho ni cha kuchukulia poa. Sasa kocha Romain Folz anaenda kujiunga na Yanga endapo kama hili swali likitimika, kama tetesi ambazo zinazungumzwa, ni kocha wa kaliba gani? Mimi nimemfuatilia kwa kiwango gani? Bwana, yani kama ni kocha ambaye Yanga wanaenda kumfanya kuwa kocha wa kuwapeleka kwenye fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga wasahau kuwa na nafasi ya kufika kwenye hatua hiyo, kwa sababu Yanga wanaenda kuchukua kocha ambaye anaenda kujifunza kwanza kufundisha timu kubwa, cha pili kujifunza kuwa kocha mkuu kwenye mashindano makubwa. Mnategemea ni nini ambacho atakukipata kutoka huko? Mimi binafsi ukiniambia Yanga wana malengo makubwa, yaishie malengo kwamba Yanga wanataka kuishia kwenye hatua ya makundi. Yanga ndiko ambako wameshajichorea. Mimi binafsi kwa kocha huyu, endapo kama Yanga ndiye ambaye watamruhusu, watampitisha na kumtangaza kama ni kocha wa klabu ya Yanga, mimi sasa hivi nasema Yanga hadhi yao ni ya makundi na sio kwenda kuchukua ubingwa, na ndoto zao ni kuishia makundi. Kwa hiyo Yanga, mimi kwa upande wangu sio kocha sahihi wa kuinoa klabu ya Yanga. Nazungumza hii, nairudia tena. Kocha Romain Folz, kocha Romain Folz sio kocha mwenye hadhi ya kuifundisha Yanga. Kama Yanga ndo ndiye ambaye wamemsainisha, sawa, kama ndo wamemsainisha, Yanga hawana malengo makubwa kwenye mashindano makubwa. Wana malengo ya kuishia hatua ya makundi. Labda huko mbele iwe fuku tu ndo wafike huko, lakini sio kwa kocha huyu. Kwa timu ambazo zinahitaji kocha mwenye uzoefu, mwenye kujua mashindano makubwa, lazima atachukua kwenye profile kubwa, lakini sio kama Romain Folz. Yanga hapa kama mkimtangaza, hamna kocha humu. Humu hamna kocha. Ngoja hata wewe pia ambao unanifuatilia sasa hivi nikutajie sehemu ambazo kocha huyu kaweza kupita na kufanya kazi. Ni vilabu gani ambapo Romain Folz kaweza kuvifanyia kazi? Labda hata mwenyewe unaweza ukasema ninachokizungumza mimi kina maana.
Kuwa na leseni ya UEFA Pro ni kigezo tu cha kuwa kocha, lakini pia uzoefu unahitajika na umefanya nini na Yanga utaenda kuifanyia nini. Sasa hebu tuanze. Romain Folz ashawahi kufundisha katika vilabu. Kwanza alianzia nchini Ufaransa ambako alifundisha, kuna klabu ashawahi kukifundisha huko nchini Ufaransa. Sasa tuanze kutazama hapa ni vilabu gani ambavyo Romain Folz aishawahi kuvifundisha huko Ufaransa. Romain Folz aishawahi kufundisha, kuna klabu inaitwa West Virginia United, ambapo alianza kufundisha mwaka 2018 akiwa kama kocha mkuu. Ilikuwa ni Januari na Januari 2019 akaachana na hiyo timu. Nitakuja hapo chini kukupa takwimu zenyewe katika hizo timu hizi husika. Lakini pia amefundisha timu ya Uganda kama kocha msaidizi dhidi ya Sebastien Desabre, utakuwa unafahamu ilikuwa 2019 ambapo alikuwa kocha msaidizi Januari 2019 ndipo ambapo alianza. Julai 2019 akaachana na nafasi hiyo. Sebastien Desabre yeye akaenda Pyramid ya Egypt na akamchukua kocha huyo, wakaenda wote akiwa kocha msaidizi. Akawa kocha msaidizi kuanzia 2019, 2020 mpaka Agasti 2019 ndo ambapo alianza mpaka Januari 2020. Kocha huyo akaja kuwa kocha msaidizi, lakini akaenda kuwa kocha mkuu Bechem United ya nchini Ghana pale mwaka 2020 akiwa kocha mkuu mpaka Januari. Alianza Januari kazi mpaka Julai 2020, miezi 6 tu alikaa kama kocha mkuu, wakamtimua. Shika sana anachokizungumza, afu tutaenda kuangalia takwimu za hizo timu zote amefanya nini. Akarudi Ufaransa, akaenda kucheza na Niort, timu ya Niort FC ambayo iko Ufaransa mwaka 2020-21 akiwa kocha msaidizi Julai 2020 mpaka Machi 2021 akiwa kama kocha msaidizi. Lakini baadaye akarudi tena Ghana, akaenda kuifundisha Ashanti Gold ya nchini Ghana ambapo ilikuwa 2021 akiwa kocha mkuu. Kandarasi akaanza kuitumikia kuanzia Machi mpaka Mei, kazi kaisha. Machi na Mei kazi imeisha, yani miezi mitatu. Wakati anaifundisha Ashanti kafundisha miezi mitatu, wakamtimua. Hapo alionekana aeleweki mifumo anayocheza, timu inazidi kupoteza kwa kiwango kikubwa, wakamtimua. Anaifundisha Ashanti, lakini pia akaenda pale nchini Botswana, akaenda kufundisha Township Rollers. Township Rollers ambapo 2021 mpaka 2022 akawa kocha mkuu. Desemba 2021 akaanza kuifundisha timu, lakini Juni 2022 wakamtimua. Hapo tunazungumzia ni miezi 6 tu. Desemba 2021 mpaka Juni 2022 ni miezi 6 tu ambayo alikaa hapo, wakamtimua. Matokeo yalikuwa ya hovyo kabisa. Akaja akatua ndani ya Marumo Gallants. Hapo sasa alikaa Julai, kuanzia Julai 2022 mpaka Septemba 2022 akiwa kocha mkuu. Marumo Gallants aliingia Julai akakaa mpaka Septemba 2022 kama kocha mkuu. Manake hapo alikaa miezi miwili, Julai mpaka Septemba. Ndani ya Marumo Gallants alikaa miezi miwili tu. Watu wakaona mbona hatumuelewi huyu jamaa, wakamtimua. Marumo Gallants tunapozungumzia ni timu ambayo ni ya madaraja ya chini pale Afrika Kusini, na ndo ambapo Yanga wanaona ni kocha ambaye anaweza akafaa kwenda kuitumikia timu hii na kuipeleka kwenye level kubwa. Ni kwa sababu tu mashabiki wa Yanga na watu ambao wanaizunguka Yanga hawezi kuhoji kwamba hivi malengo ya Yanga kwa sasa ni nini. Pengine Yanga hawana mshahara wa kuwalipa makocha ambao wana uzoefu mkubwa ambao pengine wanaweza kaongeza kitu chochote kwa upande wa Yanga. Tukahoji hivyo, lakini kumbe pengine mfuko wa Yanga hautoshi kusajili makocha ambao wana uzoefu.
Watu kama Ibenge, Yanga ilisemekana walikuwa na mazungumzo na Ibenge, kitu ambacho kilikwamisha inaonekana ni pesa. Sasa wanaenda kumchukua kocha wa kawaida kabisa ambaye aisha kuifundisha Marumo Gallants kutoka mwezi wa 7 2022 mpaka Septemba 2022, ndani ya miezi miwili wakamtimua. Ni kwa nini? Ni kwa sababu pengine alikuwa hana chochote ambacho kinaeleweka kama kocha mkuu, mifumo, pengine hajui chochote na haeleweki anataka kuipeleka wapi timu, wakamtimua. Na huyo ndo anaenda kuifundisha klabu ya Yanga. Lakini alishawahi kufundisha pia Amazulu FC ya Afrika Kusini, ambapo pale Amazulu alikaa kuanzia Oktoba 2022 mpaka Aprili 2023. Oktoba 2022. Kwa maana alikaa miezi takribani Oktoba mpaka mwezi wa kwanza, maana yake inakuwa mwezi wa 10, 11, 12. Ni kama miezi mitano, alikaa miezi mitano mpaka Aprili. Au tuhesabu wote kuanzia mwezi wa 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, miezi minne amekaa ndani ya Amazulu, wakamtimua. Huyo ndo kocha ambaye anaenda kuiongoza Yanga sasa hivi. Wakamtimua ndani ya muda huo. Sasa akatoka hapo Amazulu pale Afrika Kusini, Horoya nao wakahisi pengine watu hawajui kumtumia vizuri, hebu tumchukue kocha huyu. Kocha mnafahamu Horoya ni timu ambayo inatoka pale Guinea, ikamchukua August akaanza kazi. August mwaka 2023 akaanza kuifundisha Horoya. Horoya hiyo hiyo ambayo Simba aliwahi kumpiga goli 7. Akaenda kuifundisha kocha huyo mwaka 2023. Agosti 2023 mpaka Oktoba 2023 wakamtupia vilago nje. Akatupiwa virago nje kocha huyu, kwa maana ya Romain Folz. Huyo ndo kocha ambaye anatarajiwa kuwa kocha wa Yanga huyo. Yanga. Bwana, tunaenda moja kwa moja tunatafuta tena sehemu nyingine. Baadaye amefundisha hizo timu Mamelodi Sundowns. Wakamhitaji yule kocha kama kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns. Akajiunga nao Julai 2024. 2024 Julai ameitwa pale kama kocha msaidizi kuifundisha Mamelodi Sundowns. Alichokutana nacho mwaka huo huo 2024 kutoka Julai 2024 mpaka Disemba 2024 akatupiwa virago. Hana kazi tena Mamelodi Sundowns. Maswali yako yanaweza kaa najiuliza, huyu kocha ana shida gani? Na Yanga wamekiona kitu gani kwa huyu kocha? Je, Yanga walipitia profile ya huyu kocha au kuna mtu ambaye ana 10% ya huyu kocha Romain Folz, pengine kuna 20% au 10%, kwa sababu Yanga inaonekana kama ni daraja la kuwapandishia watu mafanikio yao. Ni tofauti kocha huyu na Nasreddine Nabi ambaye alishawahi kufundisha vilabu vikubwa. Kafundisha kule Misri, kafundisha Sudani, kafundisha maeneo mengine kama Algeria pia alifundisha wapi huko kwa Gaddafi kule kafundisha. Sawa. Alivyokuja alionyesha kitu, lakini Gamondi naye alikuja angalau hata profile yake ilikuwa inaridhisha, lakini njoo kwa kocha kama Said Ramovic ambaye katumia mgongo wa Yanga kaondoka zake, alishindwa kuifikisha Yanga kwenye hatua ya robo finali, licha kwamba Yanga alifanya makosa wao kwa baadhi ya maeneo, lakini alishindwa kuisaidia Yanga kwenda kwenye hatua nyingine. Sasa Yanga kwenye malengo ya kuishia hatua ya makundi, nadhani Yanga wameshajiwekea kakichaka kao kakuishia hatua ya makundi bila kuwa na malengo makubwa. Ni kwa sababu pia ya kufikiria makocha ambao wana level ndogo ya kwenda kutafutia CV ndani ya Yanga. Mimi naweza kusema Yanga wanamleta kocha Romain Folz kama mtu ambaye amekuja kuomba msaada wa kutengeneza CV. Najua kwenye ligi za ndani za Tanzania tunajua jinsi vilabu hivi vinavyoshinda. Huenda sio makocha moja kwa moja ambao wanashinda hizi mechi. Yaani ndio maana kocha ambaye kawapa Yanga makombe 4 wanaachana naye.
Hapo unaweza kujiuliza kwa nini imekuwa hivyo. Lakini yote hayo unaweza kujiuliza ni kwa nini Yanga anamchukua kocha huyo. Lakini huyu kocha ametoka Olympic Akbou, ambayo huko aliingia Machi 14 mwaka 2025. Machi 14 mwaka 2025, ambapo mpaka sasa Yanga anaenda kumchukua akiwa anaifundisha hiyo timu. Alianza kuifundisha timu hiyo Machi 14. Kwa hiyo Yanga anaenda kumchukua mtu ambaye anaifundisha timu nyingine. Sasa twende kwenye rekodi za kocha huyu. Kafanya kitu gani hasa katika rekodi akivifundisha vilabu hivi? Tuanze kwenye huko huko Ufaransa ambako alianzia. Wanasema kwenye maisha omba sana bahati na sio kujua sana. Kuna makocha wanajua sana hata hapa nchini, pengine wangefaa hata kuliko huyu kocha, lakini Yanga ameenda kuichukua rangi nyeupe, kwa maana ngozi ya mzungu, ili ifundishe kuliko kuwachukua makocha wa Kitanzania ambao pengine angeweza kufanya vitu vikubwa. Alianza kufundisha West Virginia United mwaka 2018. Katika michezo 20 alishinda michezo 14, sare 3 na akafungwa michezo 3. Kwa mwanzo tunaweza kusema ni mwanzo mzuri. Sasa ni daraja la aina gani? Tuache kwamba alianza vizuri. Lakini akaja kuifundisha Bechem United Ghana, ambapo kama nilivyokutajia muda gani alianza kuifundisha michezo 11. Alishinda michezo 4, akasare 3, akafungwa michezo 4. Huyo ndo kocha ambaye anaenda kuifundisha Yanga. Akaenda kuifundisha Ashanti Gold ya Ghana mwaka 2021, michezo 5. Alishinda michezo 2, akasare 5, akafungwa mchezo mmoja. Township Rollers ya Botswana michezo mwaka 2021-22 michezo 23, akashinda michezo 15, akasare michezo 5, akafungwa michezo 3. Akaenda kucheza na Marumo Gallants ya Afrika Kusini mwaka 2022 michezo 5. Kumbuka alikaa muda mfupi sana, akacheza michezo 5 tu, akasare michezo 4, akasuluhu mchezo mmoja, akushinda mchezo wote. Marumo Gallants wakamtimua. Amazulu ya Afrika Kusini napo akaenda kuifundisha mwaka 2022-23 katika michezo 12 akashinda michezo 10, akasare michezo 5, akafungwa michezo 4. Hapo angalau unaweza kusema kuna kitu alikifanya. Lakini mpaka sasa wanamchukua kutoka timu ambayo anaifundisha mpaka sasa, kwa maana timu ya Olympic Akbou ambao anaifundisha mpaka sasa. Huyo ndo kocha wa Yanga ambaye anataka Yanga ikatishe kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini pia nimemsikia rais wa Yanga Engineer Said anasema kwamba Yanga wataishia kwenye hatua ya makundi, kwa maana Yanga ndoto zao wamejichorea na kumwandaa kocha huyu kuwa daraja la kufika hatua ya makundi. Kifika kwenye huko mbele tuseme ni fruku tu, hawakujiandaa kufika huko. Ni kitu ambacho kinafikirisha sana, hasa Yanga kwenda kumwajiri kocha huyu. Kama tetesi zitakamilika kwa Yanga kwenda kumsaini kocha huyu, maana yake Yanga watakuwa wamechagua fungu la kushindwa kabla hawajaanza kushindana kwenye ligi ya ndani, kwa sababu kuna manjegeka mengi. Inawezekana kweli wakaenda kuchukua ubingwa, lakini kwenye mechi za kimataifa Yanga wanaenda kumtengezea mtu profile nyingine, lakini kule ambako hakuwahi kufikia afike, kwa sababu hana uzoefu wa kucheza mashindano ya kimataifa, hajawahi kufanya vizuri huko kote, hajawahi kukaa hata mwaka mmoja wa mafanikio. Lakini Yanga wanaenda kumsaini kocha huyu. Kila laheri Yanga. Ngoja tusubiri tetesi ambazo zinakuja kuhusiana na Romain Folz, kocha wa Yanga ambaye tetesi zake zinazungumzwa, kijana mwenye umri wa miaka 35. Mimi nasema Yanga amechagua fungu la kufeli kwa kocha huyu. Mimi nazungumza hilo, tutakuja kukutana baadaye. Mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Like Media. Subscribe channel hii kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na michapo mbalimbali. Mpaka wakati mwingine, kubunkubam, chao.